Cha nne wa mwaka 2020 ulikuwa na visa kadhaa vya kipekee, hasa kwa watahiniwa waliofanya mtihani huo katika hali zisizo za kawaida. Kwa mfano, katika kaunti ya Tharaka Nithi, mwanamke wa umri wa miaka 32 ni miongoni mwa watahiniwa waliofanya vyema kwenye mtihani huo baada ya kupata gredi ya B, na huko Embu, msichana wa umri wa miaka 16 ni miongoni mwa watahiniwa waliopata gredi ya A.
Anasema kuwa umri ni takwimu tu, na Purity Nkatha Mwirigi wa umri wa miaka 32 kutoka kaunti ya Tharaka Nithi ni mfano bora wa hili. Yeye ni miongoni mwa watahiniwa waliofanya vyema katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2020 baada ya kupata alama ya B kutoka kwa shule ya sekondari ya wasichana ya Magumoni.
Kwa sababu ukiingia kwa ile ndoa uko na majukumu, uko na mahitaji yako, utahitaji hata wewe ujisupport na usupport huyo bwana ambaye unasema unataka kuwa. Tafadhali mwenye ananisikiza, nitasema ya kwamba usichezee wakati ambao uko nao.
Na katika kaunti jirani ya Embu, mtahiniwa wa umri wa miaka 16 alipata gredi ya A ya alama 82.
I was the top student most exams, top 3, number 1 na maintain hivyo. So nilikuwa na expect kupita, but hii design hapa. Hii design hapana.
Kwingineko katika kaunti ya Busia, shule ya upili ya wavulana ya Butula ilisajili gredi 4 za A baada ya eneo hilo kukosa gredi hiyo katika mtihani huo kwa muda wa miaka 5. Na msichana mmoja kutoka kaunti ya Kitui ambaye ni Zeruzeru anasherehekea baada ya kupata gredi ya A-.
Believing in yourself. Okay, to the other people, you should be supportive. These people can go far.